Hayo ni kwa waziri wa usalama wa kitaifa Fred Matiangi ametoa wito kwa viongozi wa kisiasa kuhimiza amani na udhabiti kabla ya kura ya maamuzi iliyopangwa kuandaliwa na pia uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Matiangi amesema serikali haitaruhusu baadhi ya wanasiasa watukutu kuligawanya taifa hili.
Kwenye mkutano wa mashauriano ulioandaliwa katika jumba la mikutano la Jumuiya Resort huko Limuru, Waziri Matiangi alisisitiza haja ya kuwepo kwa amani na udhabiti hapa nchini kabla ya uchaguzi mkuu.
In every region, we have a committee that works with the regional commissioner and the regional security team in every sub-county, all the way to the location, so that we are able to deploy alternative dispute resolution mechanisms before we bring in tear gas and rungus.
Waziri alitoa wito kwa viongozi wa kisiasa kutumia maneno kwa uadilifu kwenye mikutano ya kisiasa ili kuepusha hali ya kuzua ghasia.
Speak for cohesion, speak for unity of the country, speak for oneness of the country. If I were to recommend one or two things to you, I would recommend that you should lead the campaign entitled Deny Bad Leaders the Vote, because how we punish bad leaders and how we punish agents of all these evils is by denying them the vote. Because if we deny them the vote, we deny them the platform to perpetuate whatever they need to do.
Matamshi yake yaliungwa mkono na katibu mkuu wa Baraza la Kitaifa la Makanisa hapa nchini, Chris Kinyanjui, ambaye alitoa wito wa kukomeshwa kwa siasa za migawanyiko.
And as we go to that process, we wanted the assurance that this process is going to be peaceful, is going to be safe, and is not going to displace anybody from their homes, and is not going to bring instability in our country.
Akizungumza kuhusu ongezeko la visa vya mizozo ya kinyumbani, Matiangi alitoa wito kwa kanisa kuingilia kati na kusaidia kushughulikia tatizo hilo.
We have lost more people and we are losing more lives to domestic and communal violence than we have lost to terrorism. That's true. So the newest terror that we need to work on is terror at the domestic level. This now should be an emergency so that we begin working on family and communal value systems.
Kuhusiana na janga la COVID-19, waziri amewahimiza Wakenya kupata chanjo ya ugonjwa huo wakati fursa ya kufanya hivyo inapopatikana. Nikiripotia Darubini, jina langu ni Sarafina Robi.